Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Za uzima.
Mungu ni mwema. Kwa wasionifahamu, mimi naitwa Mack Joseph. Hayo ndio majina ambayo ninatumia kila mahali almost. Instagram natumia Mack Joseph, Facebook Mack Joseph, YouTube Mack Joseph, ndio jina langu.
Una muda gani kwenye gospel?
Nilianza kuimba nikiwa mdogo, kwa hiyo naweza nikasema nina muda mrefu, lakini kuanza kujitangaza kama mwimbaji na kufanya shughuli za kiuimbaji nina miaka kama 10.
Kwa muda mrefu wa miaka 10 uliokuwepo kwenye mziki wa Injili, unauona wapi mziki kwa sasa?
Mziki wa Injili kuona wapi? Mziki wa Injili uko pazuri tu kwa sababu waimbaji wanazidi kuja. Kila leo tunapata waimbaji wapya, tunapata vijana wadogo, watu wazima, rika zote wanaimba nyimbo za Injili na wanamtukuza Mungu. Kwa hiyo mimi mziki wa Injili nauona kama uko mahali pazuri tu kwa wakati huu.
Umejisikiaje kwenye ibada ya leo?
Nimefurahi, uwepo wa Mungu ulikuwepo, kulikuwa na nguvu sana na binafsi nimefurahia sana ibada ya leo.
Kwenye ibada ya leo ulijipanga kwa muda mrefu au ni Roho Mtakatifu alifanya mwenyewe?
Kwa kweli hata kama ukijipanga, Roho akiamua kuintervene huwa ana intervene. Kwa hiyo siwezi kusema nimejipanga au sikujipanga, lakini Mungu amenitumia vile alitaka yeye nitumike.
Umekuja kwa ajili ya dada Assumpta. Ni kitu gani umejifunza kwa huyu dada?
Huyu dada anaweza kuthubutu kama ambavyo event yake imeita uthubutu. Yeye anaweza kuthubutu kwa sababu hata kutuleta tu amethubutu, sio kwamba alikuwa na uwezo mkubwa kihivyo kama alivyosema yeye. Kwa hiyo hicho kitu mimi nimejifunza kwake, japo niliwahi kufanya hivyo, lakini kama amenikumbusha kwamba hata hivyo sijafanya vya kutosha, bado kuna mambo mengi ambayo natamani kuyafanya na natakiwa sasa nifanye.
Neno la mwisho ambalo unataka kuambia mashabiki wako?
Mimi nataka niwaambie ninawapenda sana, lakini pia ninapenda sana huyu Mungu ninayemtangaza kwenu. Endelea kunifuatilia, utaendelea kubarikiwa, utaendelea kuponywa, utaendelea kuinuliwa, utaendelea kupata vitu vingi sana kutoka kwa Mungu kupitia mimi, kwa sababu mimi nimeshajitoa kuwa chombo kwa ajili yako wewe.
Mungu akubariki. Umetisha sana.
Asante sana.